Hello my good people. Yes, kama kawa kama dawa, it's your boy Biko Maxwell Omari. Mwenye anajulikana kama vile Omari. Asanteni. Now guys, nimekuja kuwapatia update guys. Leo kulikuwa kunoma, kulikuwa kunoma guys, ambapo kama si Mungu na mtume kutuletea mambo jana usiku, leo hii hatujui tungekuwa tunasema story gani guys. Leo kulikuwa na goons guys. Goons walikuwa wamekuja kukidnap Chisaka kwa nyumba. And this is terrible. Tulifaulu kumtoa hapo kwa sababu jana Mtume Ulumu alikuja na kama ametuma clone akatusaidia kuhamisha Chisaka penye alikuwa, tukampeleka place nyingine tofauti penye sisi nikasema hapa saa hii hatujui penye walijua penye Brian penye nyumba ya Chisaka iko, hatujui penye walijua tulikuwa pale, hatujui penye walikuwa wamepanga mikakati na kufika pale guys, but tukitoka huko kwa nyumba tulikuwa tumeweka hidden cameras tatu. Moja ilikuwa nje ya gate, njia ya pili ilikuwa kwa gate na tatu ilikuwa ndani ya nyumba. Guys, tuliona goons walikuwa wamekuja, goons wawili wakajaribu kila kitu kadri ya venye walikuwa wanaweza, na waliweza kufungua mlango na kuingia. Tunashukuru Mungu kwa sababu kwa ajili ya venye alituma clone na mtume jana usiku, tukahamishwa hiyo jana usiku guys, tukatoka, though hatukuweza kubeba vitu but tulitoka hiyo jana usiku, na saa hii penye tuko hatuwezi tukasema hatuwezi tuka nini kwa social media kwa sababu itakuwa imetuweka at risk sisi na pia Chisaka, kwa sababu Chisaka hali yake inazidi kuzorota tu. Hiyo jana unajua afai kuwa kwa movement Chisaka tangu tumtoe hospitali afai kuwa naweka kwa movement, but ilitubidi tumtoe hapo hiyo jana usiku. Leo akikuja wakajaribu kufuatilia lakini hawakuweza. Tunashukuru Mungu. Haya, venye tulimuua madam wa Qatar guys, tena tu venye tumeona kwa hidden, kumbe ilikuwa ni mtego guys. Hatujui mwenye tuliua jana ni nani, kwa sababu kwa hidden venye tumeona ni story ingine tofauti. One, kwa hiyo kwa hidden tuliona kwa kamera Ezemo akiongea na goons kwa sababu goons tulisikia wakipiga simu ati sijui oh boss, sijui vile ulitutuma hapa hakuna mtu tumepata nini nini, and then Ezemo akakuja. Ezemo kuja alitokea kwa nyumba. Venye alitokea tuliona kuna stuff zenye alifanya though tulienda tukachukua tukaomba kwa mtume tukaombea hizo stuff ndio zisifanikiwe. Hatujui guys, like maombi guys, kwa sababu hatujui kitu alifanya. Kwa hiyo picha tuliona tu amechukua kiatu na akaweka juu, akasema vitu zake, alafu akapatia hawa vijana hizo au goons hiyo kiatu au goons wakatoka naye. Kwa ile nyingine tukaona venye Malkia na Ezemo leo wamepatana for the first time, for the first time, sijui after siku ngapi tumeona hao watu wawili wamepatana, na pia hao wako na mipango yao of which we don't know ule mwenye tuliwajana ni nani, but tumesikia wamesema ni mfanyikazi wao na wakataja madam wa Qatar. But guys, we don't know yet. We don't know yet. And we cannot expose them yet. But all we want, guys, is your prayers. Keep on praying for us each and every day, guys. We need your prayers. We need your prayers. We need your prayers, guys. Sasa hivi hatuwezi sema penye tumeweka nini, hatuwezi sema penye tunaishi, but tumesaidiwa for now. Hatuwezi enda kwa Ibra kwa sababu pia kwa hiyo hidden Ezemo alisema hao watu wakuje kwa Ibra na tukasikia tukasema kwa Ibra pia hatuwezi tukakaa. For now hakuna mtu mwenye anajua penye tunakaa guys, bado hatujapata place mwafaka, but tunazidi kutafuta penye tutaenda kuspend the night leo, but hatuta expose guys, hatuta expose kwa social media Kwa sababu we are at risk. Jana mtu mwenye tuliua jana tukifikiri ni madam wa Qatar, guys, alikuwa anauliza, aliniuliza mimi penye Chisaka ako. I did not tell her, sikumwambia. And then nikasikia pia hiyo jana venye walikuwa wanauliza ni kama walikuwa na mpango, lakini kupitia kwa maombi, guys, we thank God kwa sababu amesimama na sisi guys. We thank God and we thank you guys for your supporting prayers. It's not an easy task. It is not an easy task. Kwa sababu wakati Clone alikuwa ameenda kutafuta, Clone anasaidia kutafuta Dangulo right now. Clone alikuwa ameenda kutafuta Dangulo akituacha sisi tuangalie Chisaka. So ilimbidi Clone atoke kwa mission akuje back at home kututahadhari hiyo jana na kutuambia tutoke hapo haraka iwezekanavyo. Hiyo jana bado tukuwa tunajua ni kwa nini Clone alikuwa anatuambia, cause Clone just came in and rushed us out of the house. Hatukutaka kuuliza maswali mengi, hatukutaka kuinsist, hatukutaka kubishana kwa sababu wanasemanga vitu zifanyika na reason, na Clone hazitoka tu from nowhere to come kutuambia aje ati tutoke kwa hiyo nyumba tuende place ingine. Unaona guys? So what we did, we just listened and obeyed, kwa sababu kutii ni bora kuliko dhabihu guys. Kutii always, kutii ni bora kuliko dhabihu. So what we did, we just listened to what Clone had to tell us na tukatoka. Yesterday we spent the night kwa Ibra, but walishagundua. Tukaona kwa hiyo hide yenye tulikuwa tumeweka, walijua tuko kwa Ibra. Unaona? Ikabidi tutoke, of which pia huyo SM alisema kwa hiyo hidden ati tumeshajua. Kumbe pia walijua tushajua mipango yao. Unaona? We thank God for Clone and Mtume Olum. Kwa sababu kama si hao guys, hatujui kungekuwaje leo. Maybe leo mngekuwa mnasikia Chisaka, Ibra pamoja na Omari tumeangamia. But due to your prayers guys, due to your prayers, maombi yenyu venye mnatoka kwa maombi each and every day, mmetusaidia sana. This is just an update. But guys, enda kwa Chisaka Show, enda kwa Chisaka Show leo tuona umepostiwa hiyo video. Leo tutakuwa umepostiwa hiyo video muone venye au goons walienda wakajaribu, walifungua mlango kutumia master key. Walitumia mlango kutumia master key and those people were ready to kill. Ukiangalia kwa sababu kuna mmoja alikuwa na bunduki na mwingine alikuwa na kisu. And these people walikuwa na nia mbaya guys. Walikuwa na nia mbaya of which hatujui guys, hatujui ingekuwaje. Maybe leo tungekuwa tunaambia story tofauti. But maombi yenu guys, kitu nazidi kuwakumbusha ni maombi. Each and every time venye mnazidi kutoka kwa maombi, tunashukuru sana. We really do appreciate and we don't take you guys for granted. And that is why we always call you our family, because you are more than friends guys. Mmekuwa mnasimama na sisi, mmekuwa mkitusaidia, mmekuwa mkituongoza, na pia sisi each and every time tukienda kuomba tunawaombea guys, kwa sababu you are even more than family. Unaona, you are even more than our family guys. Like we thank God for you guys. We thank God for you guys for standing with us, standing with us. Jana tulisikia ule mwanamke akipiga simu kusema mamangu aachiliwe. We still don't know kama aliachiliwa kwa sababu sina, there is no way inaweza nikafikia nini mamangu nyumbani, sijaimuona, siko sure kama huyo ni mamangu ama si mamangu, kwa sababu ever since kwa hiyo nini, kwa hiyo huyo mama akiteswa na wale goons alisema hakuwahi ona mtoto wake since he was 3, na kwa picha kaonyeshwa picha yangu. She did not know if I was his son. But those people hawakuwa wajinga wakienda kule, and they wanted me nitoke niende huko, but I did not do what they did want me to do. Shaona guys? So sitaki nikawie hapa leo guys. Kama huja subscribe kwa hii channel, please subscribe, kwa sababu hii ndio channel ya update.
Ya kuupdate, kuwaelezea what is happening, what is going to be posted at Ibra Show and at Chisaka Show. This is just an update. The real video is coming, guys. Lazima tuwaelezee, tuwaonyeshe kitu na ambaye itaenda kufanyika. Yes, guys. So keep on praying for us, guys. Keep on praying for us. Maombi, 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 maombi. Guys, maombi. Prayer is the key to success. If you want to succeed in your life, prayer. Put prayer first. Eka Mungu mbele. Haya. Let me go and look after my fellows. And guys, stay tuned. Stay tuned. Ndakuja kuwapa uhondo na vitu venye zinazidi kuendelea. Bye, guys. Cameraman, kata hiyo kitu tena.